Wanasayansi kutoka Australia na Marekani wanafanya mpango wa kumfufua mnyama Thylacine aliyefariki mwaka 1936. Thylacine alikuwa akiishi katika mapori ya Australia. Utafiti huu utachukua mpaka miaka 10 kuweza kukamilisha kumfufua kiumbe huyo na kumleta tena duniani. Kama wanasayansi hawa watafanikiwa kuweza kumrudisha kiumbe huyo, atakuwa ni kiumbe wa kwanza kupotea kwenye uso wa dunia na kurudishwa tena. Thylacine alikuwa akijulikana kama Tasmanian Tiger kutokana na kuwa na mistari kama ya tiger sehemu yake ya nyuma. Pia alikuwa semi-nocturnal, nikimaanisha usiku alikuwa anaona na mchana alikuwa anaona vizuri pia. Hata hivyo, pamoja na ujanja wake, Thylacine alikuwa na aibu sana na hakuwa na uwezo wa kumtazama binadamu uso kwa uso. Ufufuaji wa mnyama huyu utazingatia vinasaba DNA pamoja na uzalishaji bandia, yani artificial reproduction, ili kuweza kumfufua. Akizungumza Profesa Andrew Pasak kutoka Chuo Kikuu cha Melbourne na mkuu wa kitengo cha Thylacine Integrated Genetic Resurrection Research Lab, amesema kuwa wamejitoa kwa uimara kwanza na mbele kabisa kulinda viumbe hai wasiteketee, lakini wanashangaa ghafla viumbe wanazidi kupotea. Ameendelea kueleza kuwa teknolojia hii itaendelea kurekebisha kutopotea kwa viumbe hai zaidi. Projekti hii itagharimu dola milioni 15 za Kimarekani ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 34 na milioni 500 za Kitanzania.